Kati ya mwaka 2021 na 2025, ripoti kutoka kwa vyombo vya habari zimeonyesha ongezeko la kutisha la visa vya kujitoa uhai hasa miongoni mwa wanaume. Shida yenu ni nini jamani?
Katika kaunti ya Nyeri pekee, pacha wangu, watu 75 wamejitoa uhai ndani ya kipindi cha miezi 7 pekee iliyopita, na wengi wao ni wanaume.
Na mwelekeo huu wa kutisha umeibua taharuki na kuonyesha hitaji la dharura la hatua madhubuti za afya ya akili ili kabiliana na kiini cha janga hili.
Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ameizamia taarifa hiyo na sasa naarifu kwa kina.
Tarehe 10 mwezi huu, Martha Wanjiru, sio jina lake halisi, aliondoka nyumbani kuelekea kazini na kumwacha mumewe nyumbani aliyekuwa mgonjwa. Majira ya saa 7 mchana, Wanjiru alipiga simu kumjulia hali na akamwambia kuwa anajihisi vizuri. Hata hivyo, baada ya saa chache tu alipokea habari za kutisha.
Kitu saa 11 ndio neighbors walinipigia simu wakaniambia nikuje nyumbani haraka. Saa kuja nyumbani nilichukua pikipiki nikaja. Kufika huku ndio sasa nilipata mzee wangu hayuko. Amejitoa uhai.
Kwa mujibu wa Wanjiru, mumewe alikuwa akipambana na saratani ya mifupa kwa miaka 5. Majira ya baridi yaliyoingia hivi majuzi yaliathiri sana hali yake kiafya.
Vile alianza hayo kuna kukaa, yani namuona yani hataki kuongea sana, nikaa wiki 2 tu hivi. Sasa hata mimi singefikiria angefikiria kufanya hivyo juu alikuwa hata yeye ndiye alikuwa anatutia moyo. Anakwambia haya, usiwe na stress, mimi napona, utaniona kwa barabara nikitembea bila miti.
Mwezi Aprili, tukio lingine la kuhuzunisha lilitokea eneo la Kieni Mashariki. Video iliyorekodiwa tarehe 30 mwezi huo inaonyesha mwanaume akiwa kwenye ukingo wa roshani ya orofa ya 6 mjini Chaka. Chini umati ulikuwa umejaa, lakini badala ya kumshawishi arejee ndani, baadhi ya wakazi walionekana kumcheka akijaribu kujitoa uhai.
Tuliona jamaa ako pale juu. Sasa wengine wanamwambia ruka, wengine na sisi tuna wengine wanamwambia usiruke, wengine wanamwambia ruka, wengine usiruke. Akakaa hapo kama dakika 10 hivi. Sisi tukaona ni tu kama mchezo jamaa ako naye. Kumwangalia tuliona jamaa amehang mikono, ameteremka. Jamaa akakuja mpaka chini. Jamaa akakufa.
They fear the society. Oh, society itasema nini? Saizi nikiongea society itanibeba aje? Anataka ku maintain that ka level yake, ama naweza sema the ego ya men.
Takwimu kutoka kwa mamlaka ya usalama katika kaunti ya Nyeri zinaonyesha kuwa mnamo Novemba mwaka 2024 watu 15 walijitoa uhai, wanaume wakiwa 11 na wanawake 4. Disemba watu 3 walijitoa uhai, wote wakiwa wanaume. Januari mwaka 2025 watu 13 walijitoa uhai, wanaume 8 na wanawake 5. Februari watu 8 walijitia kitanzi, wanaume wakiwa 6 na wanawake 2. Machi watu 7, wanaume 5 na wanawake 2 walijitoa hai. Aprili wanaume 10 walijitoa uhai. Mwezi uliopita watu 9, wanaume 6 na wanawake 3 walijitoa uhai. Mwezi huu wa Juni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 19, watu 10, wanaume 8 na wanawake 2 walijitoa uhai.
I've rallied upon all the Ngao members, all the way up to the Nyumba Kumi. We have catalyzed engagements at the grassroots level so that we have small groups discussions over this subject, raising awareness and also encouraging people to open up, because the more we talk about it, the more people get encouraged to speak about it.
Ongezeko la vifo vinavyosababishwa na watu kujitia kitanzi si takwimu tu, ni janga linalojitokeza kimya kimya. Kila maisha yanayopotea ni wito wa kusikiliza kwa makini na kutambua dalili mapema na kuchukulia swala la afya ya kiakili kwa dharura. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.